Nawasalimu kwa jina la ZEEA. Kwa sauti ndogo, nawasalimu kwa jina la ZEEA. Asanteni sana. Leo tumekusanyika hapa kwa lengo la kuimarisha juhudi zetu na kusaidia kuweka mazingira rafiki kwa wajasiriamali wetu. Ni nafasi nzuri ya kubadilisha mawazo, kujadili masuala muhimu na kuweka mikakati ya kuleta mabadiliko chanya. Natumai mkutano huu utakuwa wenye mafanikio na kuleta tija kwa taifa letu. Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tunajivunia kushiriki katika mpango huu unaolenga kuwasimamisha, kuwaelimisha na kuwapa rasilimali vijana wetu ili waweze kujikimu kiuchumi na kuchangia katika ukuaji wa taifa letu. Ninafurahi kuona serikali ya awamu ya 8 inavyotoa kipaumbele masuala ya uwezeshaji katika kukuza sekta za startup hapa Zanzibar. Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ZEEA tunajivunia kuwa sehemu ya juhudi hizi na kuwezesha mazingira mazuri kwa wajasiriamali wachanga. Tumejitoa kikamilifu kuhakikisha kuwa tunatoa msaada na rasilimali muhimu kwa startups ili ziweze kustawi na kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu. Tunatambua kwamba ushirikiano wa karibu kati ya serikali, taasisi binafsi, taasisi za umma pamoja na washirika wa maendeleo. Na leo naomba nitambue kabisa washirika wa maendeleo wa UNCDF, UNDP, World Bank, ubalozi wa Uholanzi, kwa kukuwepo hapa nasi na kuhakikisha kwamba utafiti huu unakwenda mbele, lakini kuweka mazingira bora kwa wajasiriamali wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee ni mshukuru Rais wetu kipenzi wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuweka taasisi hii ya ZEEA na kuja azma nzima ya kuhakikisha uwezeshaji unasimamia katika kila sekta na hatimaye wajasiriamali na wananchi wanakuwa kiuchumi. Lakini pia nitoe shukurani zangu kwako wewe personally. Mheshimiwa mgeni rasmi, umekuwa kipaumbele katika kuhakikisha taasisi hii inafanikiwa. Jambo la kwanza, umeweza kutupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha tunaweza kupata taarifa kutoka kwa kila wizara. Tumekuwa sasa hivi tuna framework ya kuwa kila wizara tumeweza kupata focal person, lakini hii ilikuja baada ya initiative zako kama wewe katibu mkuu kiongozi.